Yo yo yo, what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hii hapa ni Elly Media, sika zetu aga ni ile ile tu kuweza kuunlock hizo information zote kala ambazo zimekuwa zikifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ili tuende sawa kabisa. Tutapokuwa tunaachia kazi zetu tutakuwa ni mtu wa kwanza kabisa wewe kuweza kuzi access. E bana, ikumbuke kabisa huu mwaka umeanza vizuri kutokana na kwamba tumeona wasanii wetu wakituwakilisha vizuri ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Tumemuona msanii Diamond Platnumz akifanya show kule siku ya Jumanne kule Misri katika ugawaji wa tuzo za CAF, lakini show zilikwenda poa kabisa na Diamond ameweza kutuwakilisha vizuri. Lakini gumzo kubwa mtandaoni ni ile safari ya Harmonize kule nchini Nigeria. Kikubwa kabisa ikumbukwe siku 5 zilizopita Harmonize alifunga vilago kutoka Tanzania kuelekea Nigeria, na kikubwa kabisa ambacho kimembeba Harmonize kutoka Tanzania kuelekea Nigeria ni kwenda kushuti video pamoja na baadhi ya audio za kuja kutoka katika albamu yake mpya ambaye yeye kashaitambulisha kwa mashabiki wake na kuipa jina la Afro East Album 2020. Yani hiyo album itakuwa inafahamika kama Afro East Album 2020. Kwa watu ambao wamebahatika kuona au na kusikiliza nyimbo ambazo zinapatikana katika albamu hiyo, wamesema ni nyimbo kali kabisa kuwahi kutokea katika muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo let us wait and see tuone ni kitu gani kita happen kuhusiana na hii album ambayo imempeleka Harmonize nchini Nigeria. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ameanza kutanua matawi yake toka mwaka 2017 pale ambapo alijiunga na baadhi ya wasanii wa Nigeria na kuanza kufanya nao collab, akiwemo mtu kama Chris Beats, akiwemo Yemi Alade, na baadaye tulimuona akiwa karibu na Burna Boy. Licha kuwa karibu na Burna Boy, vile vile tumemuona akifanya collab na watu tofauti tofauti, akiwemo Skales, akiwemo Ricardo Banks pamoja na Kodebero. Ni watu ambao tayari Harmonize alishawahi kucollaborate nao katika collab tofauti tofauti, lakini ukaribu mkubwa wa Harmonize tumeuona akiwa na msanii mkubwa kutokea Nigeria, wengi wamekuwa wakimuita rais wa muziki wa Nigeria ambaye anafahamika kama Burna Boy. E bana, Harmonize na Burna Boy wameanza ushikaji toka mwaka 2018 na wamekutana katika single ambayo inafahamika kama Kainama. Wameweza kutengeneza bonge la hit ambalo linafahamika kama Kainama, na ndani ya hit hilo walimshirikisha msanii kutokea Tanzania ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz, ambaye ni mtu ambaye alikuwa akisimamia muziki wa Harmonize kwa siku za nyuma. Tunafahamu Harmonize amejiondoa katika lebo ya WCB Septemba mwaka 2019, lakini this time around Harmonize alivyoenda Nigeria bado hatujamuona akiwa karibu na rais huyu ambaye ni rais wa muziki wa Nigeria kwa sasa, anafahamika kama African Giant aka Burna Boy. Sasa watu wengi wanajiuliza ni kitu gani ambacho Harmonize anakifanya kule nchini Nigeria, kwa sababu hajatupostia zile media tour, hajaposti nini, labda kitengo ambacho aliposti tu ni clip ndogo ambayo ilikuwa ikimuonesha akiwa katika studio session pamoja na Skales. Sasa kikubwa ambacho amekifanya Harmonize ni kutupostia cover ya albamu yake ambayo inafahamika kama Afro East. Baada ya kuwa posti cover hiyo ambayo ni cover sasa ya albamu yake ambayo inakuja mwaka huu 2020, watu wameweza kudondoka katika comment section na kuweza kuweka comment tofauti tofauti. Nataka nikusogeze katika baadhi ya comment. Huyu hapa ameandika hivi: punguza papara mzee, game yako suni utabaki mwenyewe, ila hizo papara mwisho utakosa cha kufanya, zeni usidisi watu, unawapa kiki, imba mziki tuliozoea kwako. Mtu mwingine kasema uko busy sana. Watu wanaendelea kuweka comment. Mtu mwingine kasema na siwezi kusoma hii comment. Mtu mwingine kaandika jeshi, huyu mwingine kaandika jeshi lililoshindikana hadi wanajeshi wenzake hawalitambui, afu akamtag Harmonize. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Nancy the Beauty kasema Konde Boy for everybody everybody. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Prosper Official kasema wakukaya, alafu akawa amemtag Harmonize TZ. Mtu ambaye anafahamika kama Nankoro akasema twende kazi kazi. Mtu ambaye anafahamika kama Isaac kasema Konde Boy 2020. Mtu ambaye anafahamika kama watu wameweka matangazo, siwezi kusoma matangazo kama kawaida. Mtu ambaye anafahamika kama Young Mbeya akaandika Konde. Mtu ambaye anafahamika kama Princess Magasi kasema msanii wangu. Mtu ambaye anafahamika kama Baraka TZ kasema hainistui, haiwezi kuwa on trend never. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuziweka katika post ya Harmonize ambayo ameposti album yake mpya. Let us wait and see tuone album ya Harmonize ikitoka itakuwa na vitu gani ndani na ni wasanii gani wa Nigeria ambao atakuwa amewadondosha mule ndani, na tunafahamu kabisa Harmonize akishaachia jiwe waga ni jiwe kweli, sio jiwe la utani. Let us wait and see tuone ni kitu gani kita happen. Utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.